Mpenzi mtazamaji wa Buludoza TV, ninakushukuru sana kwa kuendelea kufuatilia TV yako na kuendelea kusubscribe YouTube channel yetu mara kwa mara. Ninashukuru sana kwa nafasi hii pia. Asante sana pia kwa timu nzima ya Buludoza TV ambayo mnaendelea kupambana, kupigana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huduma ya Mungu inasonga mbele. Langu jina naitwa Buludoza ya Yesu, ni mtu wa Mungu kabisa na ambaye nimekuwa nikisema na wewe mambo mengi sana. Na huu ni msimu ambao nimejikita zaidi katika kukuelimisha juu ya masuala mbalimbali hasa ya kimaisha, kimafanikio na ili uweze kusonga mbele. Hakuna ubishi kwamba tunaishi chini ya neema ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na hakuna ubishi kwamba hakuna mafanikio ya namna yoyote yale yanayoweza kutoka nje na uwezo ama utendakazi wa Mungu ambaye ametuumba. Mambo yote tulionayo, utajiri ulionao, maisha ulionayo ni mipango ya Mungu. Zaidi ya yote, pumzi ulionayo, afya ulionayo ni mipango ya Mungu wetu wa mbinguni aliye hai. Leo ninahitaji kuzungumza zaidi kuhusiana na semi mbalimbali ambazo tumekuwa tukisikia wakati mwingine mtu anapambana nayo. Kuna usemi usemao kuwa siku zote nyota njema huonekana asubuhi. Sipingi, ni kweli nyota njema huonekana asubuhi, lakini kwa ufahamu wa kimungu na kwa maelekezo ya kimungu pia nyota njema huonekana jioni pia. Hata jioni nyota njema inaweza ikaonekana. Kama unakubaliana na mimi, basi tuko pamoja, na kama ukubali, basi ngoja nikufahamishe haya. Sikiliza, siku zote namna ya kumaliza huwa ni mtihani. Mtu anaweza kaanza vizuri jambo lake, lakini kuja kumaliza bado ukabaki kuwa mtihani kwake. Sikiliza, hoja si namna vile unavyoanza, hoja kubwa ni namna unavyomaliza. Kuanza vizuri ni jambo la kitambo sana, lakini kumaliza vizuri ni suala la maisha yote. Kumaliza vizuri ni suala la maisha yote. Mwanzo unaweza kuwa mbaya sana, lakini mwisho ukawa mzuri zaidi. Lakini kuna uwezekano mwanzo ukawa mzuri na mwisho ukawa mbaya. Afadhali tabu zianze, za mwishoni zinaumiza zaidi. Afadhali tabu zianze, za mwishoni zinaumiza zaidi. Hebu tuangalie historia ya Sauli. Sauli alikuwa muuaji, anaua watu wa Mungu, anaua roho nyingi sana. Akamaliza akiwa mhubiri, lakini watu walimtambua akiwa muuaji. Ila kumaliza kwake, alimaliza akiwa mhubiri wa Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, akiitwa Mtume Paulo. Ikafikia hatua akasema yeye, ukichunguza maandiko kwenye Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7, akasema hivi: nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Nyota yake njema ilionekana jioni. Musa mwenye hasira mwishowe aliitwa mtu mpole kuzidi wote duniani. Hebu sikiliza. Musa mwenye hasira mwishowe aliitwa mtu mpole kuzidi wote duniani. Musa alitazamia tuzo la baadaye. Ukitaka historia hiyo, hebu kasome maandiko kwenye Waebrania sura ya 11 mstari wa 26. Mwisho mzuri ni jambo zuri sana. Kwa kawaida watu husifia mwanzo mzuri. Sifa hizi zinajitokeza katika methali zifuatazo: nyota njema huonekana asubuhi, atakayekula vizuri huonekana wakati wa kunawa, kuku atakayekuwa jogoo humlikwa akiwa bado kwenye yai. Kusema kweli, Wakati mwingine nyota njema huonekana jioni. Nyota njema inaweza ikapotea mwanzoni mwa shughuli, mwanzoni mwa safari, wakati wa ujana, na ikaonekana mwishoni mwa shughuli au uzeeni. Ni nani anamjua mtu mmoja anaitwa Franklin Delano? Yeye alikuwa rais wa 32 wa Marekani kuanzia mwaka 1933 hadi mwaka 1945 akiwa na umri wa miaka 36. Delano alipatwa na ugonjwa wa polio uliomfanya kupooza. Licha ya hali hiyo iliyomkuta Delano, nyota njema ilionekana jioni kwake. Mwishowe akaja kuiongoza Marekani kwa kipindi cha mihula minne. Mtazamaji wangu, nafikiri unafikiria sana juu ya bahati njema ya ndege aamkaye asubuhi sana, na hatufikirii bahati mbaya ya mnyoo uamkao asubuhi sana. Sikiliza, kuna mwanzo mzuri kwa ndege yule anayeamka asubuhi na mapema. Kuna mwanzo mzuri kabisa, kwa sababu anapoamka asubuhi na mapema humpata mnyoo yule kama mkate wa siku. Lakini kwa mnyoo ulioliwa na ndege, asubuhi yake haijawa na nyota njema, wala haijaonekana kwake. Ninachoweza kukueleza rafiki yangu ni hiki hapa kwamba siku zote ukifikia mwisho wa kamba yako, funga fundo na ninginia kwenye fundo. Kwa kifupi, usikate tamaa. Fundo lako ni Bwana Yesu Kristo aliye hai. Shikilia, ng'ang'ania hilo fundo, usiliachie. Naitwa Buludoza ya